Dada. Yaani katika watu dada ambao wana bahati, una bahati sana kwa sababu nimekubebea vitu vyako vyote.
Asante sana.
Dada, jisikie ukuwa huru kabisa hapa ndani. Sawa?
Ndio.
Hii ndio nyumba yenye utawala. Nyumba ambao familia moja.
Asante sana.
Si umenielewa? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa karibu sana. Nadhani vitu vyako vyote tushamaliza.
Asante.
Naomba kukiwa na changamoto yoyote, wewe niambie, utanipigia simu, sawa?
Haina shida.
Basi poa. Ishi kama familia. Si umenielewa?
Asante sana.
Basi dadangu, sio na shaka.
Asante.
Ah, karibu sana. Basi mimi narudi.
Asante. Haina shida.
Poa poa dada. Haina noma, utanipigia simu.
Asante.
Eh bwana, kuwa na amani kabisa.
Haya haya. Sawa.
Eh.
Yaani huwezi amini ni pazuri mume wangu. Pazuri sana yani, namshukuru sana yule dalali jamani. Dalali Ndumbagwe amenisaidia kuingiza na vitu yani. Huwezi amini ni pazuri. Ah, unakuja? Kweli? Ah, jamani, na nilivyokumisi, yani fanya uje tu kwa kweli. Aya, nakusubiri. Nakupenda pia. Bye.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante.
Maana naona wewe mgeni hapa eh.
Ndio, ndo nimekuja leo.
Kuja leo. Hongera, karibu sana.
Asante.
Karibu sana mdada.
Asante.
Karibu sana. Maana hii nyumba kama unavyoiona hivi imetulia.
Asante sana.
Tunaishi kama familia. Yaani ukiwa una shida unatuambia, tukiwa tuna shida tunakwambia shoga yetu.
Haina shida, usijali.
Karibu sana sana sana, jisikie upo nyumbani. Yaani kama ulikotoka kweni hapa familia moja.
Asante sana.
Kwa hivyo shoga yangu, kama nilivyokwisha kukwambia, yaani hii nyumba kama unavyoiona tunaishi kwa upendo balaa, yaani chako changu changu chako ndugu yangu. Hey, yaani si unaziona hizi nguo tulizoanika hapa?
Eh.
Yaani shoga yangu ametoka ameenda huko, nimemfulia nguo. Yaani tuna shida tunasaidiana. Nina shida ya chumvi dada unanipa. Yaani hapa ndani tunaomana hadi mchele tunasaidiana.
We.
Yaani kikubwa tu si unajua familia shoga yangu.
Mm.
Yaani watu tumetoka huko, unajua watu wote tumetoka huko lakini tumekutana hapa tunaishi kama familia shoga yangu. Yaani hii ni zaidi ya familia, yaani zaidi ya ndugu. Hii nyumba ina upendo balaa shoga yangu. Mwaya, karibu.
We Sayuni!
Asante.
Oh, shoga yangu.
Uko wapi shoga yangu? Mbona huja kunipokea?
Nipo huku shoga yangu, tuna mgeni.
Hey, mambo shoga yangu.
We nawe.
Rafiki yako
Mgeni ndugu yangu.
amehamia. Karibu kwenye familia jamani. Kuna simu nzuri. Umenunua shilingi ngapi? Umemwelekeza?
Shogangu nimemwelekeza kila kitu.
Karibu kwenye familia.
Yaani nimemwelekeza kila kitu shogangu, taratibu humu ndani. Si unajua tunavyoishi kwa upendo humu ndani kwenye familia.
Anajua kama changu chako, chako changu.
Dada nimemwambia kila kitu. Mimi tena. Hey, unautana na Sayuni nini?
Karibu shoga yangu. Karibu shoga yangu. Simu yako inapiga picha? Inapiga picha.
Ah, shogangu mwelekeze, ngoja mwenzako nikaoge.
Ngoja nipige picha na mgeni mzuri huyu.
Na vikoba.
Ndo hapa. Kamera mbele ipo wapi bana? Geuza kamera bana. Simu yenyewe ina ukungu, jua kali. Haya, tupige picha. Tupige picha. Tulia nawe tupige picha, nikushushe nini bana? Haya, tupige picha. Yaani bora hii simu ilivyofika nakwambia shoga. Unaona hili kaka? Mimi ndo mama shughuli hapa nyumbani. Ipi hii simu sasa itakuwa inatupiga picha kila shughuli. Si unajua si amekuelekeza nani shoga yangu?
Ehe.
Ehe, kila shughuli wewe ndo mpiga picha. Umeelewa hiyo? Unaona mimi huko nilikotoka kwenye kazi zangu. Nimetoka kusambaza kadi Jumamosi. Kuna shughuli hiyo nakwambia wewe ndio utakuwa mpiga picha. Unaelewa? Ehe, ndio umeshafika kwenye familia sasa. Hii ndio nyumba yetu kama unavyoona mazingira masafi. Ukiwa mchafu dada unachambwa, tuna vigodoro hivyo vya kuchamba wachafu. Unaelewa? Ehe. Ah, tulia. Na yeye mama yako anakuja, umesikia? Usimsumbue. Sasa shoga yangu, umesikia sasa shoga yangu? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Ngoja sasa nikuelekeze vitu vingine. Si alikuelekeza vitu vingine Sayuni? Ehe. Ukiwa hivi na kilemba kama haka hivi, tuna share hereni, nguo za ndani hivi, mimi nikiipenda unaniachia, viatu vizuri. Kwanza ukipika nyama, sisi tunakulaga kwa ushirikiano. Mimi kama nipika dagaa unanipa nyama nakupa dagaa. Au tunagawana nusu kwa nusu.
Hamna mtu kula vibaya. Si unajua familia? Si unaelewa? Tunaona kama hapa mimi nimeachia huyu mtoto. Huyu unakaa naye. Basi na wewe. Basi mama anakuja, umesikia? Anakuja, nyamaza. Kwa hiyo ndo tunaishi hivyo kifamilia. Kama hivi mimi niliacha nguo zangu hapo nje, niliacha hapa kwenye kaa. Sayuni kaamka kafua. Si unaona mimi narudi kutoka kwenye shughuli zangu nakuta amenifulia. Kwa hiyo ukiwa na nguo zako, unakuwa unatoa tu nje unakuta zishafuliwa. Ukiwa na shughuli zako. Mimi ngoja niingie ndani nikapike. Na kikohozi kinanisumbua, nakwambia shoga yangu. Nimechoka. Jamani. Nafanya usafi huko.
Nitatoboa kweli?
Shoga yangu mbavu mbili.
We, babu mbili mwenyewe bana, napita huku.
Dada utaniwi? Ndio jina lako shoga yangu, utafanyaje?
Jina la kwako mwenyewe.
Odi.
Karibu.
Odi shoga yangu.
Karibu.
Mama mara moja shoga yangu.
Haya, nakuja.
Na unalala sana ndugu yangu, wewe unatoka nje unakaa.
Amna shoga yangu, nadhani nimelala. Sijalala ndugu yangu, nilikuwa nakunja nguo.
Ehe, shoga yangu hapo hapo kwenye nguo shoga yangu. Si nimekwambia mwenzako nina shughuli. Humu ndani ndo kwenye shughuli. Naomba niazime nguo shoga yangu niende huko kwenye shughuli.
Ndugu yangu, nguo zangu mimi kama unavyoniona, na t-shirt na suruali.
Yaani shoga, umejuaje shoga yangu umri huu wa kuvaa magauni? Yaani mimi mwenzako napenda kuvaa suruali na matisheti. Na noga. Hey, naomba kwanza ukanipe shoga yangu.
Basi haya, ngoja nikupatie.
Haya shoga yangu ndo unipege, chaguaga nzuri nzuri, lakini shoga yangu si unaniona mwenyewe. Mgeni tunaye. Shoga yangu haraka basi.
Haya, nakutafutia.
Shoga yangu, ndio ufanye haraka na kamvua aka shoga yangu.
Haya, nakuja.
Hey, dada. Asante, zinaonekana nzuri. Mbona leo watanikoma Sayuni mimi huko nitakakoenda jamani? Hey, washazoea kuniona na kwambia we leo. Shoga yangu hizi nguo kwa uzuri huu naona zitanikaa vizuri na ndio zishakuwa zangu hizi, maana zikinikaa tu vizuri shoga yangu zishakuwa zangu hizi, maana kwa uzuri huu.
Imekaa kutuua. Odi.
Karibu.
Shoga yangu. Nimezidisha maji kwenye mboga mwenyewe. Sijapika mboga nyingi, chumvi imebaki kidogo. Mboga ya majani tunajua yanajaaga maji sasa. Chumvi ilikuwa imebaki kidogo. Nisaidie chumvi shoga yangu.
Haina shida. Hii chumvi yenyewe imebaki kidogo yani.
Hii tu inanitosha shoga yangu, asante. Naunguza.
Mungu wangu. Utaweza kweli? Ndio kwanza siku ya kwanza. Mwingine nguo, mwingine chumvi. Ee Mungu nisaidie mimi jamani.
We nyumba. Nani amefunga hii nyumba kwangu? Mnafunga mlango? Sasa yaani mwenye nyumba nafungiwa. Mwenye nyumba nafungiwa. Imekuwa yenu, mmejimilikisha sasa hivi. Kwa vipango vidogo vidogo hivyo hivyo mnavyovitoa. Yaani hii nyumba hii ni ya hii sasa kama ya kwangu. Ndio maana nimekuja leo. Ina maana mmefua sasa hivi, mmeshajimilikisha kamba zote mmeanika nguo. Sasa Nyumba sasa hivi baada ya pesa zenu zinaniumiza sasa. Na hapa leo pamechunwa. Pamechunwa tena. Ni maana wakifua wanaacha hapa. Koki kama mimi hapo mwenyewe nafanyaga mazoezi yangu. Sasa vijana wanataka ngoja. Lakini nakubali ufundi. Hata kama amechuna bado wanapaka. Ina maana hapa. Pana mwenyewe tena. Ina maana nyinyi hapa kweli ndio maana pamechunwa hapa. Na iko kita wamechezea. Ina maana hii wewe mama nyinyi hii koki niliwaambia kabisa. Na hii nyinyi kazi yenu ni kuchezea maji. Wanachezea maji. Sasa mimi napopiga kelele hapa, wewe unaniangalia. Wewe nani?
Shikamoo baba. Kwanza
Sikia wewe, kama unaona umeharibu wewe. Hilo ngoja ndio. Wewe. Mimi napiga kelele hapa, wewe umetulia tu hapa. Wewe nani hapa? Wewe ni nani hapa?
Mimi mpangaji mpya baba. Shikamoo.
Marahaba. Ndio maana wewe mpangaji mpya unamiliki simu kubwa. Simu. Mimi mwenyewe sijamiliki. Ah, unanipiga picha. Unanipiga picha.
Jamani.
Unajua kama mimi ndio mwenye nyumba?
Amna baba, sijakupiga picha.
Unanipiga picha pale nimekuona umechukua simu hapo.
Nimechukua tu ni
Lete nione, lete nione. Sasa mnabonyeza wapi haya? Na ole nione humu umeniweka mimi, umetuma kule kwenye stupid person kule wanasema person stupid sijui. Yaani wanabonyeza wapi? Bonyeza nione. Bonyeza. Ole nione umetupia kule kwenye stupid kule.
Amna, sio stupid baba, ni YouTube.
Najua. Unanisomesha sasa hivi. Ina maana wewe upo ndani ya bonyeza nione. Upo bonyeza. Hapa basi achana, maana mnagusa gusa hivi. Sasa wewe hapa ndani tunakaa kwa wewe unakalia nondo. Hujaambiwa hizi nondo za kwangu. Umezivunja, mimi ujenzi ndio basi. Mtakaa wapi? Na mimi najenga ili mkae.
Baba, nondo huwa hazivunjiki.
Hii nyumba nakaa kifamilia. Hii ina wote hawa kifamilia tu. Hata chai kama ukipika, nikipika baba mwenye nyumba unanipa. Unakalia nondo zangu. Ujenzi bado unaendelea. Hao wenzao kwa.
Sijajua, maana mmoja alitoka. Kwa hiyo sijajua huyu mwingine kalala.
Sasa mama, nimeona hapo cheza maji. Hapa bombani hapa, umeme unakata. Bitisa ameniambia nyinyi hamfai hapa ndani. Haya, hii kama hiyo ni hiyo nini? Hiyo nini?
Ni sabuni baba.
Lete. Hii yenyewe. Hii ndio nafanya mmalize maji. Umeme unakata. Hii mnamaliza maji. Sasa Bitisa hii nikimpelekea, anatupilia mbali. Mnamaliza maji.
Baba, sabuni yote
We, nondo umekalia. Sasa weke wenzio hapa. Umemea msema juzi? Umemea lini?
nimehamia leo asubuhi.
Ndio maana nimeleta bili. Bili kwanza ya umeme na maji. Umeme sina bili ule. Bili ya umeme.
Umeme hauna bili, ni nani luku.
Unaendelea kunisomesha mimi. Mimi ndio mwenye nyumba bwana. Lupu ni ndio nini? Hiyo lupu Kiingereza walisoma wenyewe. Wajerumani hao wa zamani, Wajerumani walikuwa wanapanda juu ya nani lupu. Mlima mkali hapo. Sasa bili ya maji. Hii Bitisa ndio anajua anaandika yote. Bili ya maji. Macho yenyewe mabovu haya. Naomba nishikie. Bili ya maji. 33,000 maji. Nyinyi mnatumia maji ovyo.
Asa baba, nani mbona bili?
Mbona nini? Hii imetumia mwezi wa tatu tarehe mwezi wa kama leo. Ina maana mmetumia 30,000. Haya, mwezi wa sita. Ina maana miezi minne tena mmetumia maji. Hii ina maana 90,000 miezi minne.
Baba, mbona mimi mgeni mbona?
Wewe mgeni wapi? Ina maana maji hutumii. Mimi ukuta na sabuni hapa. Ndio maana mpelekea Bitisa, atajua. Na hii umeme. Umeme mmetumia miezi sita. Umeme mlipi? 120,000.
Sasa mama, naomba hiyo 120,000.
Baba, samahani.
Baba yako nani? Ina maana wewe mpaka unatumia simu kubwa, hujui kama bili zinaongezeka? Hii nyumba ukitumia simu kama hizi, bili zinaongezeka. Na mama Bitisa ananiambia, mbona bili zinaongezeka? Kumbe unatumia simu kubwa.
Lakini baba samahani, dalali wangu aliniambia hii nyumba unatumia luku.
Hajajenga, ndio maana nikukwambia leo hajajenga. Hii nyumba ya kwangu. Kama vipi? Sikia. Mimi nataka kumaliza mkataba hapa. Umefanya chochote ndani? Kupika, sio chochote nini? Hao ndio maana tunaishi kiundugu hapa. Ukipika, ukimwona baba mwenye nyumba unampa ugali. Anakula, ndio mnazidi kuzungumza. Sasa nikwambie. Mimi natoka. Maji yatoke kitaratibu. Kama lile nukta, majira ya nukta yale. Mimi ndio naondoka. Tena mwambie kabisa. Mumeo huyo. Akishafika kwamba mimi nilikuja hii kama familia, nilikuja hii nani ile? Mmeanika nini? Mnaanikaje hizi? Ngoja kamwambia Bitisa ajaribie. Hii familia ndio hii.
Sawa baba, nimekuelewa.
Hizo nondo msikalie.
Sawa.
Hii familia bana. Bitisa tamfaa hii. Bitisa anashindwa kuvaa vipi? Nyie mmekaa.